Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kulipia shilingi 300 tu kwa episode moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenye simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya 7 tuliisha pale ambapo Zarish alipiga kelele iliyomshitua kila mmoja pale ndani, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumuona mtu akisurubiwa pale nje ya nyumba ya Roberto Banguli. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi niko tayari kabisa kwa ajili ya kukusogeza karibu na sehemu hii ya 8. Zarish akaubamiza mlango ule kwa wepesi na kuegemea huku akihema kwa jazba. Banguli alishangazwa sana na hali ile, na ndipo kwa wepesi akamsogelea Zarish. Umepatwa na nini mrembo? Alihoji. Zarish akabaki kama aliyepagawa akihema juu juu, na ni wazi kabisa kwake jambo lile lilikuwa ni geni kabisa. Banguli akamsogelea Zarish pembeni, kisha akaufungua mlango ule, na ili yeye pia angalie mlango ule kaona nini kule nje. Hakuona kitu, lakini sauti za mtu akilalamika ziliendelea kusikika, na ndipo akajivuta kuelekea katika chumba kimoja ambacho chenyewe huwa ndio maalum katika jumba hilo kwa shughuli hiyo ya kuadhibu watu wale waliokuwa wanaenda kinyume na matakwa yake. Alipofika kule, akakuta askari wakimpa suruba kijana mmoja ambaye kutokana na damu nyingi kujaa mwilini mwake hakuweza kabisa kutambulika hata sura yake. Walipomuona mkubwa wao, wakaacha kumpiga na kisha kutoa saluti kwa pamoja.
Simulizi Mix.
Je, huyu naye amefanyaje tena? Roberto Banguli alihoji huku akinyanyua kichwa cha yule kijana kwa kutumia nywele zake. Na huyu ndiye mwandishi aliyeandika makala kusema kwamba nchi imepoteza mwelekeo. Na ilikuwa ni katika makala ya gazeti la kimataifa. Mmoja wa askari wale akatoa maelezo yale. Na ni kama vile maneno yale yalimuongezea hasira Mr. Banguli. Ndipo aliomba kirungu kutoka kwa askari mmoja. Alipopewa tu, miguu ya kijana yule ilikuwa ni halali yake, kwa sababu aliisurubu kwa kuigonga kwenye magoti. Na kugonga kwake hakukuwa kwa mchezo, kulikuwa ni kugonga haswa. Kelele tu ndizo zilikuwa zikitoka kinywani mwa yule kijana. Alipohakikisha ameridhika, akakirudisha kirungu kile kwa askari wake. Hakikisheni na yule dada atoki, atabaki humo milele, lakini msimpe adhabu yoyote, ila asitoke tu humo ndani. Alizungumza Roberto Banguli huku akiondoka. Sawa mkuu, askari wale waliitikia huku akimpigia saruti. Akatoka katika chumba kile. Aliporejea chumbani kwake akamkuta Zarish akiwa akajikunyata huku akionyesha hofu pima kwa kukumbatia magoti yake baada ya kuikusanya miguu yake. Alimfuata. Vipi, mbona uko hivyo? Alimoja Zarish akiwa kaukunja uso wake. Zarish akatikisa kichwa kuonyesha kukataa kwamba hakuna lolote. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Banguli akaanza kuzungumza huku akimshika mgongoni Zarish aliyekuwa akitazama kwa hofu kubwa, na kisha akaendelea kuzungumza. Hayo uliyoyaona hapa ni baadhi tu ya machache yanayotendeka ndani ya nyumba hii, na kuna mengine mengi tu makubwa zaidi.
Unasikiliza Simulizi Mix.
Mengi yapo na ni makubwa zaidi ya hili ambalo umeliona. Zarish alishtushwa sana na kauli ile. Kupigwa mtu hadi kuvuja damu ni tukio dogo. Je, hilo kubwa litakuwaje? Mawazo yale yakapita katika kichwa cha Zarish, na hapo ndipo hofu ikazidi kumtanda.
na kufanya muogope dhahiri waziri yule, ambapo hakutegemea kabisa kuwa atakuwa na matendo yale. Hakutegemea kabisa kama waziri yule atakuwa na matendo aliyoyaona nyumbani kwake, tena akishirikiana na jeshi lake lenye dhamana ya kulinda uhai wa raia na si kutoa uhai wao. Sasa wewe ndiye utakayetumika kunisafisha mimi na kuwaaminisha raia kwamba mimi ni mtu mzuri, na hiyo yote itakuwa ile kufuta fikra za watu wanaodhani kwamba mimi ni mbaya. Sasa kwa habari rahisi tu ni kwamba wewe humu ndani utoki, utabaki kwa kibaraka humu ndani hadi pale nitakapochoka kukutumia. Zarish akashtuka sana kutoka katika kauli ile waziri yule ambaye hakuonyesha hata chembe ya masihara. Na kingine, nitakupandisha chati kila siku kwa kuzidi kulinganisha jina lako, na pia nitakutengenezea show za kimataifa ambazo zitakuwa zinasimamiwa na ofisi yangu. Lengo ni nini? Lengo nikiwa nahitaji ni kuweke maarufu na watu wa kukubali, ambapo itaingiwa rahisi kukuamini unapoongelea mazuri kuhusu mimi. Mheshimiwa yule alizungumza huku akichezea chezea mwili wa mwanadada yule ambaye bado alionyesha kuwa na hofu kubwa. Siri ya mabaya yangu ibaki hapa hapa. Endapo utakubali kufanya kazi na mimi kwa jinsi vile ambavyo nataka, basi tutaendelea vizuri sana na utafurahia sana maisha haya ya duniani hadi mwisho wa uhai wako. Lakini kinyume na hapo, sitaki kabisa nikueleze sasa hivi, lakini naona mfano kwa yule mtu umemwona. Kumbuka kwamba mimi nina nguvu kuliko rais wenu. Kwa hiyo nitakachotamka chochote kile lazima kitekelezwe. Banguli alimaliza kutoa maelezo yale huku akichukua taulo lake na kuelekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Zarish akabaki kama vile alikuwa ndotoni, asijue kuwa yale aliyokuwa anasikia ni ya kweli na kuwa ndotoni. Hakupata majibu kabisa. Hakupata majibu. Bwana Banguli baada ya kurejea kutoka bafuni akavalia pajama lake la kulalia na kisha kumchukua Zarish kwa ajili ya kuelekea chumba maalum cha chakula kwa ajili ya kupata kifungua kinywa cha asubuhi ile. Zarish alibaki kuwa mtu asiye na amani hata chembe, na muda wote alikuwa anawaza tu kwamba anaweza kufanyiwa lolote lile la kumdhuru.
Simulizi Mix Entertainment. Oh, yeah, tunagusa hisia zako.
Makamanda 9 wa jeshi la wananchi wa Zambia waliovalia mavazi ya kiraia wanafanikiwa kuwasili katika ardhi ya nchi ya Zambia katika airport ya jiji la Ntovo baada ya wote kufuzu mafunzo yao walioenda kujifunza komando salama salimini. Kati ya makomando wale alikuwepo Director Owen pia. Walipokelewa kwa mapokezi mazuri sana kutoka kwa wanajeshi wenzao katika kikosi kimoja, na hata mkubwa wao wa majeshi Bwana Ambambe pia aliwapokea kwa mapokezi mazuri mno. Vile vile mapokezi ya makomando wale kwa rais yalipangwa baada ya rais kualika katika ikulu yake. Basi siku hiyo ilivyofika, makomando hao walialikwa ikulu na ndipo ikafanywa hafla fupi, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapongeza makomando wale. Kama ilivyo siku zote, mwaliko tena mwaliko kutoka kwa mkuu wa nchi huwa ni wa kipekee sana na huwezi kukataliwa. Director Owen pamoja na makomando wenzake walitii wito ule. Hafla ile ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa kijeshi pamoja na mkuu wao, na hata kapteni ya Sheitifa pamoja na Hasi pia waliweza kuhudhuria katika hafla ile. Bendi ya jeshi pia nayo ilikuwepo kunogesha sherehe ile. Rais mwenyewe Dr. Stanford alikuwepo, na vile vile bwana mkubwa Banguli pia, ambaye aliketi kama mtu mwenye heshima kwa rais na kujifanya kama sio gaidi aliyempindua rais huyu pia alikuwepo.
Simulizi Mix.
Na hata ilipofika nafasi ya kuzungumza kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alikuwa akimsifia sana Rais Stanford na kumpa sifa kwamba hajawahi kuona rais bora nchini kama rais yule. Kama kawaida, alipigiwa makofi kwa maneno yale, na hata rais pia naye hakutaka kujionyesha kwamba yeye sio mwongozaji wa nchi ile. Kwa hivyo alijionyesha kama mtu mwenye furaha sana muda wote, ambapo ilikuwa ni tofauti kabisa na uhalisia, naye alikuwa akipiga makofi pia.
Walizungumza viongozi wengi mno, akiwemo waziri wa mambo ya nje ya nchi, na hadi pale aliposimamishwa mkuu wa majeshi kwa ajili ya kumkaribisha rais kwa ajili ya kuja kuwatunukia shahada za pongezi makomando wale. Bwana Hambambe, kiongozi wa majeshi aliyekosa mvuto kwa wanajeshi wa vyeo vya chini kutokana na uongozi wake mbovu, akasimama na kisha kuelekea mbele kwa ajili ya kutoa hotuba ya kumkaribisha rais. Makofi hafifu yalipigwa kumsindikiza kiongozi yule. Asheitifa mwenye uchungu wa kulipiza kisasi kwa kiongozi yule ambaye iliweza kugharimu uhai wa baba yake, hasira zilimpanda. Hasira zilipanda baada ya kumwona kiongozi yule akisimama katika jukwaa la mahali pale kwa mbwembe huku akiwa na furahi. Na ghafla mawazo yakampeleka mbali. Asheitifa kaanza kuwaza, mwanangu, usikubali kabisa hata siku moja kuuza utu wako kwa sababu ya uongozi. Hakika hata kama upo kwenye mfumo wa utawala unaoongozwa na mtu asiye mwadilifu, kuwa wa kwanza kuleta mabadiliko hayo. Tifa aliikumbuka kauli hiyo ya baba yake siku moja alipokuwa akiongea naye, na ghafla machozi yakaanza kumiminika kutoka katika macho yake.
Simulizi Mix Entertainment. Oh, yeah, tunagusa hisia zako.
Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kupata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa, basi utalipia shilingi 300 tu kwa episode moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwa WhatsApp namba ya 0712505163. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 9 ndani ya Shujaa wa Taifa.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment. Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako.